Kiungo namba 6. Na top forward hatuna nini namba 9.
Mzungu hayupo
Mungu hamna kitu. Hamna kitu.
Mwana Simba mzungu hamna kitu. Wakati semaji anasema ana balaa huyo.
Sasa kama ana kitu mbona aanzi? Aanzi.
Sasa pengine anaanza kusoma mazingira, labda hajazoea bado.
Sitachukua muda sana na wenzetu wanavyozidi kushinda na watuzidi kutunyong'onyesha chini na wanapata mwamko, wanazidi kusonga mbele. Na ligi inaanza kesho kutwa.
Kwa staili hiyo nataka kusemaje ndugu yangu, kwa msimu huu utakuwaje?
Wachezaji wawili wa maana bado. Namba 9 na namba 6. Simba itarudi hali yake.
Kibaki vile vile Yanga atanyanyua tena kwa hapa.
Hizi nyanyua. Tunatafuta hata ushirikina.
Haizi nyanyua Yanga msimu huu. Amwachi.
Sasa tutarudi kwenye kutumia ushirikina.
Ushirikina vipi sasa wakati mpira unacheza uwanjani? Wanataka ucheze nje ya uwanja.
Ndugu. Mwaka huu mwisho wa Yanga.
Kwa nini mwisho wa Yanga wamesajili vifaa?
Wamesajili lakini
Unaona Aziz Ki, yani akikaa pale anasema kweli huyu Aziz Ki, mafunguo haya hapa.
Aziz Ki mchezaji wa kawaida sana.
Wa kawaida yule.
Ndio, wa kawaida sana.
Unaona anavyopiga mwingi.
Jana yani sisi mapungufu yalitokana na Kapombe kutokuwepo na Aish Manula. Ndio maana Aziz Ki pia timu wachezaji hawajacheza mechi nyingi, ndio maana wakawa wako fitness hawana, ndo Yanga akatuwezea hivyo.
Na Mayele akatetema mara mbili.
Mayele ameotea.
Kwamba Mayele pia sio mshambuliaji mzuri.
Lakini sio kama Boko. Boko mzuri zaidi.
Wanasema Yanga sasa wanalianzisha, yani ndio kwamba ngao ya jamii tayari na msimu huu pia wanamaliza unbeaten.
Kwa kumaliza tutakutana nao mwezi wa 10 kama sikosei. Si mwezi wa 10? Hawachomoki. Hiyo hata sare hawapati.
Haya bwana, acha tuone namna mambo atakavyokuwa au vipi?
Ndio, asante.
Haya bwana, umeweza kuwasikia hawa washabiki. Mshabiki wa Simba huyo. Nani wa Yanga? Haya, njoo basi wa Yanga kwa huku. Habari yako?
Salama kabisa dada.
Uko vizuri mwana Yanga?
Tuko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Swale Babu au Masoda, mshabiki mkubwa wa Yanga Afrika.
Masoda, geuka kwa huku Masoda, tupige story. Masoda uko vizuri sana.
Ndio.
Umelala saa ngapi jana?
Eh? Jana sikulala kabisa. Na sikulala kwa ushabiki kwa magoli tuliopata.
Kwa nini hujalala?
Walituanza vizuri tukakata tamaa, mara watu wakafunguka. Kweli Yanga pale wamefanya kitu. Rais wa Yanga Hansi amefanya vitu. Tunashukuru sana Yanga sasa hivi tumekamilika. Na ili kombe pia tunachukua, tumeanza na ngao hivyo. Na kombe pia tunachukua na mbele watasema yote. Pale tunaye timu, tunaye mawani kama kina Cristiano, wewe mwenyewe umeona kina Aziz Ki umemwona ni kama Cristiano Ronaldo, wako kina Lomalisa kama kina Messi wale wanacheza mpira ambao kama Ulaya vile.
Nani huyo kama Cristiano pale?
Kama Ulaya vile.
Kwa sasa hivi ukiangalia Yanga unaona kama vile yani wewe uko Ulaya.
Yaani tuko vizuri, kitu naomba tu bana TFF mtoto akinyao mkono asimkate, waturudishie ndugu wetu pia bana, ndugu wetu pia Manara, wamsamee arudi tena.
Wamsamee.
Tunakosa pia uondo mwingine wa Manara bana.
Haya bwana, mimi nataka sasa nijue mwananchi. Hapa tarehe 16 Jumanne, Sheikh Amri Abeid hapa. Yanga anakutana na Polisi Tanzania, unajua Polisi Tanzania wako uwanja wa nyumbani. Haya, mtachomoa wananchi hapo.
Sasa jamani, sasa nakusema jamani, tunakutana labda na timu ya Singida kule, uje kusema tunakutana na polisi. Sasa jamani, timu gani?
Wamesajili.
Kusajili sio tatizo, tutawapa wenyewe.
Zamani polisi silikuwa tu wanaangalia wachezaji wazawa, makocha wazawa, lakini sasa hivi na wao wamesogea sogea.
Tunakubali, lakini yule ni mtoto, ni kijana yule. Wale wenyewe wanachukua kutoka kwetu, sisi tukiwashindwa ndo tuwape. Kwa hiyo sasa watatuambia nini kwanza? Watatuambia nini si kama Yanga?
Wewe unasema ni mchezo utakuwaje?
Yaani mchezo kwa sisi tutacheza nao kama vile mchezo wa furaha, lakini lazima tuwafunge.
Kwa nini lazima? Mbona na wao wamesajili wako vizuri?
Lazima tuwafunge, hawana kiwango chetu. Wewe mwenyewe umeona jana kama tunafunga baba zao Simba wenyewe, je polisi? Wenyewe polisi kama baba wao Simba tunawafanya hivyo, je wa polisi?
Bwana umeongelea Simba, umesikia Simba yule mzungu anaupiga mwingi.
Pale wameuziwa garasha. Pale sasa pale wamechezewa karata tatu ile. Ile karata tatu si wajinga wameenda kule wameuziwa mzungu garasha. Sio kawaida hao, hawana uzoefu na mpira bana, wale wakae zao porini kule. Kwao porini.
Kwani mzungu ana tatizo gani? Hebu niambie bwana Soda.
Mzungu sio kwamba eti ndo mchezaji. Mzungu wengine si watu watuazi. Kuna mziki bana, muziki. Yule alikuwa mwanamuziki angeenda kuonana na Diamond, sio kwao kuja kucheza mpira yule. Yule ni mcheza show wa Diamond.
Wewe anataka kakae na
Sasa wenyewe wanamjua yule mzungu, mcheza show wa Diamond yule.
Nani huyo? Acheni basi na hizo pigo. Huyo Mayele ni nani ase? Mayele ametokea wapi ase? Mnamuongelea mzungu. Hiyo Yanga yenyewe ino mzungu. Mbona huyo Aziz Ki muongelee? Huyo Aziz Ki hajafanya kitu. Mnaona mzungu wenyewe jana alikuwa anapita, mnasema offside. Au jana mlikuwa muoni mmeye boli?
kwa mzungu fundi sana, sema hawa na Yanga ananongwa eh?
Yaani fundi hapa Tanzania kwenye mechi anajulikana ni Papi Osman Sako, hamna mwingine. Mayele yenyewe anadunda pale kwa ule mtoto.
Ndio maana yeye ndo alianza kufungua mashabiki wakapiga
Haya bwana, haina shida. Kwa hiyo yani wewe mwana Simba, aache wanatamba Yanga.
Yaani mimi ni bloody Simba.
Yanga wanatamba.
Sasa wanatamba na hivyo viwili, unajua angetakiwa tambe ile siku yenye furaha yao, yani ile siku ya Yanga Day. Sasa siku ya Yanga Day unalia, alafu siku ya Ngao ya Jamii unacheka. Hiyo ni nini? Ushamba huu.
Kwa maana anasema tena na msimu huu atamaliza akiwa unbeaten, hawapotezi mchezo hata mmoja.
Yaani labda kama wanao roho za Mungu au wako na Mungu, kama wataguswa hata mechi moja, mimi na hakika lazima waguswe. Sasa kama siku ya furaha yao waliguswa, alafu kwenye mechi ndo wasiguswe, wao ni kina nani?
Sasa na hapo wanakuja kucheza hapo Sheikh Amri Abeid, wanakaribishwa na Polisi Tanzania hapo.
Hata waje tena, wakija hapa wanatuelewa kabisa. Si wekundu wa Msimbazi lazima tushangilie timu ya buu. Hatuwezi shangilia utopolo sisi. Wao wajisikie na
Kwa hiyo Yanga wanakuja kupoteana kwa Polisi Tanzania hapo. Wanakuja kupoteza.
watakuja kuguswa. Unakumbuka ile yenyewe ile mechi ya Coastal Union? Ni kwamba yenyewe yani ni kwamba ni tu ni kwamba ni walionewa huruma. Maana walisachiwa paka wakaomba msamaha. Wewe ni paka Manara alisema po.
Ah bwana, unaitwa nani?
Wananiita KB KMC Vunja Bei.
MC Vunja Bei. Sasa mwenzangu Vunja Bei. Mbona Vunja Bei tena afu huna hata jezi?
Jezi ya nini? Mimi ni Vunja Bei, yani mtangazaji.
Ah, wewe ni mtangazaji. Hebu tutangazie kidogo. Sasa mimi nataka ule mgoli wa Pape Ousmane Sakho ule.
Sasa niwatangazie nini?
Yaani Simba ndo wa kwanza kwenye wamemuotea, yani mdaka mishale. Tupe hiyo.
So yule so mdaka mishale, ule ni mdaka nanili.
Anadaka nini?
Anadaka mabobo.
Kwa nini mabobo wakati zinasoma mishale jamani?
Mabobo. Mishale gani sasa ule ile mbona Papisa kwa ile ni bunduki mbona hajadaka? Yaani mpira unampitia hapa kabisa sasa.
Sasa mtangazaji, mimi ndo nataka utangaze ile goli la Pape Ousmane Sakho.
Nilitangaza ni goli la Pape Ousmane Sakho. Sasa mtoto si hatari ase.
Tupe hiyo. Tumwambia mtangazaji?
Sasa nitangaze mimi sasa mimi sio kwenye yeye ma TV.
Wewe unatangaza nini?
Mimi natangaza kama kwenye business biashara kama hizi, kwenye maduka nini, kwenye matangazo.
Ah, basi poa, haina noma au vipi?
Kwisha.
Tuko vizuri.
Huyu hapa
Geuka sasa kwa huku, mimi kamera yangu ipo huku sasa. Vipi?
Safi, niache.
Shwari, unaitwa nani?
Anaitwa
Geuka kwa huku, kamera yangu mimi huku. Rap MC kwanza tupe tuone yaliyomo yamo au MC tu.
MC. Ya moto, sio kwamba kidogo.
Haya rap. Sasa MC vipi hujui kucheza na kamera?
Sio kwamba kucheza na kamera, tunaweza tukacheza pia kila kitu tukawa uhakika pia. Niambie sister.
Hebu kwanza MC nione yaliyomo yamo.
Yamo, sio kwamba yapo.
Tupe.
Jia, maisha bila pesa, wenani atakujaa? Maisha bila elimu utaishi maisha gani? Baba kakimbia, mama kaga dunia, wedada kawalea, mwishoni kawachukia. Kwa zile tabia mlizokuwa mnamletea, wizi ukibaka ilikuwa ni tabia nyumbani ya mwambiliki. Ah, dada tukaushe kwanza.
Ha, tunakausha hapo.
Niambie.
Wewe shabiki wa timu gani?
I mean Simba Club champion.
Sasa Simba ndugu yangu nataka urapu sasa ile pira alipiga Simba jana, Simba na Yanga ngao.
Au sio?
Tupe hapo.
Sikiliza mamilo, saa siko kwa ajili ya kuchana, ila nipe statement ilonyoka niweze kukupa majibu ili niweze kuondoka mama.
Sasa ile nyoka mimi ndo nataka hivyo. Sasa sino mimi jamani nimetaka.
Ah, okay. Sio, sikiliza, au sio?
Yaani kwamba ile mpira uliopigwa jana ile Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Kwa mimi siwezi nikazungumzia kwa Simba na Yanga, au sio? Kwa sababu mimi ni mwanachama mwana Simba, au sio? Lakini mimi nakubali jana wameshinda na sisi sawa tumekubali. Lakini tunaomba tena mechi ijayo ambayo itakuja tena ili watakubali. Wataingia cha hakika ya.
Kwa hiyo Yanga yani wamekubali kwamba Yanga jana wameupiga mwingi. Mayele katetema mara hizi.
Simba tulipiga mala, Simba ndo tulipiga mwingi. Simba tulipiga mwingi.
Sasa sio lazimishe vipi na kati Ngao Jamii na Yanga amenyanyua kwa hapa?
No talking.
Mna shida gani wana Simba?
Simba jana tumeupiga mwingi. Na ukitaka kuangalia kwamba Simba tuliupiga mwingi, angalia kwani goli la kwanza tuliotea, ilikuwa ni la kuotea goli la kwanza.
Ilikuwa bonge moja ya goli.
Silikuwa ni goli? Hatuna moja.
ameshafunguka yule, anaomba kuanzia mbali
Tutamwomba kesho dada. Sina maelezo. Ongea na MC.
huku mabeki.
Huyo kashaongea huna maelezo. Kasema hana maelezo. Mzee wa Yanga.
Salama.
Mweke vizuri sasa, geuka kwa hivi.
Huko.
Mzee wa Yanga habari?
Salama, habari yako?
Salama, waitwaje?
Mimi naitwa Bob Sule aka Suleiman.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa wananchi ya Dar es Salaam Young African.
Lakini naona vitu vyekundu vinakupendeza, miwani mikali.
Hizi ni reflector sababu ni mlemavu wa macho kama unavyoona hivi, ili nisigongwe na magari, lakini sio ya Simba. Hii ni reflector.
Sasa mwananchi, mambo yatakuwaje? Ngao Jamii tayari mmeshachukua hapo. Na msimu ndo unaanza, mnakutana na Polisi Tanzania hapa Sheikh Amri Abeid tarehe 16. Ukiangalia wananchi nitaendelea kunyanyua kwa hapa.
Sisi kama kawaida yetu, mwendo wetu sisi ni kama ngiri, meno nje, tunacheka julikani, tumenuna julikani. Kila kitu sisi tunapasua tu. Hakuna kutuzuia.
Hakuna kutuzuia.
Ujasiri huo mnautoa wapi wananchi?
Tunao ujasiri kutokana na madhaifu ya timu kama Simba. Labda ingekuja Simba Queen hapo, Simba Queen hapo sawa. Lakini
Kwa nini Simba? Simba Sports hii hawana lolote?
Hawana lolote.
Usajili wote waliofanya huo?
Huo usajili wote waliofanya sasa watu wangeisha timu ya netball. Au wangemchukua Mo akae golini pale au akae namba 5
Wana wachezaji wakali huko. Wana mpaka mzungu naambiwa.
Yule mzungu yule ni beauty beauty wetu kama alivyomwambia Eric Banga la Luto.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.